Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka ilman nafian wa qalban khashiya. Wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha. Ashhadu an la ilaha illa Allah liwahidul qahar shahadatan tunjika min adhabin alim. Ikhwani, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz wa anzala Allahu alayka al-kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Ya sufwat al-iman, Allahu azza wa jalla lama dhakara Daud qala wa laqad atayna Dauda minna fadla wal fadlu ima yakunu saghir au kabir ولم يبين الله عز وجل أنه أعطى داود فضلا كبيرا أو صغيرا، ولكن الله لما أتى بوصف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قال الله وكان فضل الله عليك عظيما. ولما أتى بوصف الأمة محمد قال الله بشر المؤمنين يا محمد بأن اللهم من الله فضلا كبيرا. صلوا على رسول الله. وبعد، Muslim fratres carissimi, antakue monita pia kirekieto fiete mehigirieto nosta primo gratias domenkio etasuluwe Profeta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, vipenzi vya Allah na Mtume Muhammadun waliohudhuria katika muhadhara huu, jambo la kwanza ni watakie baraka na amani ya Allah ziwe juu lenu kwa jumla. Kauli yangu ya pili, sote tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Ndugu zangu wanadamu wa Kiislamu, wanamume kwa wake, leo tumeahidiana katika uwanja huu tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kumtukuza yeye, kwa sababu ametuambia katika Qur'an, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu shariku fil mulki wa lam yakul lahu waliyyu min adh-dhul wa kabiruhu takbira. Sifa zote ni za Allah ambaye hakujifanyia mtoto. Allah hana mshirika katika ufalme wake. Allah hana rafiki katika uungu wake. Wakabiruhu takbiran, na mtukuze Mola wako kwa matukuzo yaliyokuwa makubwa kabisa. Tuseme Allahu Akbar, tuseme Allahu Akbar. Ndugu zangu Waislamu, Allah ni mkubwa. Allah ni mkubwa ambaye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamnusuru Nabiyullahi Ibrahim katika kipindi ambacho halikuwa hatarajii na halikuwa hakusudii kwamba jambo hili linaweza likanifika. Allah kamnusuru kipindi ambacho alikuja malaika Jibril na msaada mkubwa. Ibrahim akamwambia, mimi sikuhitaji wewe, mimi sikuhitaji wewe, na muhitaji yule ambaye haonekani, yule aliyekuumba wewe na akakupa majukumu ya kuja kunisaidia mimi, yeye peke yake ndo nataka anisaidie. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, mtoshelezaji wangu ni Allah, na muhitaji Allah peke yake ndiye atakayekuja kunisaidia. Na Ibrahim kauli hii hakuwahi kuenda upogo. Ibrahim hakuwahi kuenda pembeni. Ibrahim alisimama katika kauli yake hii akijua kwamba Allah peke yake ndiye anayeweza kumsaidia na kumwokoa katika vitimbi vya makafiri akiwemo Namrud na wengineo.
Ndugu zangu Waislamu, hivi unajua Ibrahim alikutana na miujiza na mitihani mizito ambayo mimi na wewe leo hatuwezi tukastahamili. Pamoja na kwamba si mada yangu, kidogo ni kuambie kwamba Ibrahim alikutana na mitihani mizito. Ibrahim alipata daraja kwa Allah, daraja kubwa ambayo katika manabii wa Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba kila nabii ana daraja yake na ana utukufu wake na ana ubora wake, Ibrahim alipata daraja kwa Allah mpaka alipokufa Ibrahim. Alipokufa Ibrahim kapandishwa kawekwa kwenye mbingu ya saba. Ibrahim yuko pale anaegemeza mgongo wake kwenye msikiti ambao unaitwa Baitul Maamur. Msikiti huo ni msikiti ambao upo zaidi ya mbingu saba, kwa sababu mbingu ni saba, na mbingu hadi mbingu kuna safari ya mwendo wa miaka 500. Mbingu hadi mbingu 1500 miaka kutembea, na mbingu ni saba. Ibrahimu yuko pale. Alipokwenda Mtume akamkuta Ibrahim yuko hapo kwenye msikiti huo, kwenye mbingu ya saba, anaegemea kwenye ukuta wa msikiti unaitwa Baitul Maamur. Ibrahim alayhi salam akamvuta Mtume Muhammadun akamwambia, aqri ummataka minni salama wakhbiruhum bi anna aljannata tayyiba, ewe Mtume, wapelekee umma wako salamu kutoka kwangu mimi Ibrahim, waambie umma wako pepo ni nzuri sana, ili wapate pepo, na hiyo pepo ina matunda mazuri, ili waja umma wako wapate matunda hayo, waambie wapande mti katika pepo. Na kupanda mti katika pepo ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Atakayesema haya maneno aelewe ya kwamba anapanda mti katika pepo, na siku ya Kiyama akifa mtu yule atakuta matunda ya mti huo aliyoupanda bado yuko duniani. Na Mtume alipokuja akatuambia sisi Waislamu, na atakaizidisha wala haula wala quwwata illa billah kanzu min kunuzil janna, yeyote atakaizidisha wala haula wala quwwata illa billah aelewe ya kwamba ameweka hazina katika hazina za pepo. Ukija hapa siku mbili, siku tatu, siku nne, unamdhukuru Allah, unamtaja Allah kwa mjibu wa Qur'ani. Allah anatuambia wadhkuru rabbaka kathira, mtaje Mola wako kwa wingi. Unapomtaja Mola wako ndipo unapoongeza hazina katika hazina ya pepo. Unapomtaja Allah ndipo unapopanda mti katika pepo. Unapomtaja Allah ndipo unapoongeza mahaba kwa Mola wako, azidi kukupenda kwa dhati, awe karibu yako bukratan wa asila, asubuhi na jioni, Mola wako anazidi kukusikiliza. Sallu ala rasulillah. Mtume alipokuja ilibidi atupe hayo maneno. Na leo wengi katika Waislamu wakusanye tu, fanya mtihani mdogo kwa Waislamu, hata hapa mlipokaa wanaume kwa wake, waambie Waislamu hivi, katika sala siku zote tunasema Allahumma salli ala Muhammadun wa ala ali Muhammadun kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadun wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Waambie, waulize Waislamu, kwa nini tunamtaja Ibrahim peke yake katika swala wakati manabii na mitume ni 124,000 ambao Allah aliwatuma duniani? Hatumtaji Musa, hatumtaji Yakub, hatumtaji Suleiman, hatumtaji Isa, tunamtaja Ibrahim peke yake. Kwa sababu gani? Hii Allahumma salli ala kama salaita ala Ibrahim, hii kama salaita ala, kama barakta ala, ma maana? Ina maana gani? Liannana narudu tahiyya ala Ibrahim, sisi pia tunarejesha salamu kwa Nabii Ibrahim allati ahadaha lana ala lisani habibina Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tunarejesha salamu kwa Nabiyullahi Ibrahim, salamu ambayo alituagizia kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli alayhi.
Ndugu zangu Waislamu, Allah ni mkubwa, Allah ni mzito, Allah anaweza. Allah peke yake ndiye ambaye atakayebaki na hakuna yeyote atakayesalia, wakati ambako siku ipo, siku ambayo wanufikha fi sur fasaiqa man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamu yanzurun. Siku ipo litapulizwa baragumu, baragumu litapulizwa, parapanda italia. Yule malaika aliyepewa jukumu hili katika malaika wa Mwenyezi Mungu wote waliopewa kazi ya kufanyiza, ambaye hajafanyiza kazi katika malaika toka Allah amuumbe na kumpa jukumu, hajawahi kufanyiza kazi, ni malaika Israfil. Israfil hajawahi kufanya kazi. Israfil alipewa jukumu la kushika baragumu, baragumu ambalo anashika baragumu uso wake unaelekea mbinguni. Israfil hajawahi kugeuza uso wake kulia ima kusoto. Israfil anaogopa, nikigeuza uso wangu kulia, amri ya Allah itakuja kushoto, mimi naangalia kulia, nitakuwa nigeuke ndo nishike baragumu, tayari nitakuwa nishakhalifu amri. Mara nikigeuka kushoto amri